Serikali inaandaa utaratibu mzuri, na hata ikija kutokea mkulima alipe, hatutakata kila kilo, kwa sababu mwingine ana ekari 100 anazalisha gunia mpaka 1000. Viuatilifu alivyochukua mfuko mmoja mifuko si mingapi? Sasa ukimkata kila kilo anayozalisha analipa hela nyingi kuliko hata gharama ya viuatilifu alivyochukua. Sasa hiyo haiwezi kukubalika, na kimsingi wizara ilikuwa inaendelea kufanyia kazi, hata kama ikitokea kama mkulima arejeshe, basi kama alichukua mfuko miwili tutazidisha na gharama ya mfuko wenyewe, kwa atalipia hiyo miwili, sio kila kilo anayozalisha. Hapana, kila kilo ni gharama kubwa mno kuliko alichochukua. Lakini tunaendelea kufanya maboresho kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni mazuri sana, na sisi tunaendelea kujipanga vizuri kwenye eneo hili. Tunaweza kutafuta kwenye vyanzo vingine. Tulikuwa na chanzo kimoja kisheria kiliondoka, lakini tunaendelea kujadili ndani ya serikali tukirudishe, kinaweza kusaidia sana kile kipengele ili kuziba ziba mapengo ya kumpunguzia mzigo mkulima, na kile kipengele kinaitwa export levy.